Allah ambaye anasema kunako chuo chake kitukufu, yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allah anasema mali na watoto si lolote si chochote, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye amekwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu na amali nzuri na matendo mazuri na moyo uliosalimika. Illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu Waislamu, aya inatufahamisha kwamba watu wajitahidi kufanya matendo mema ili tuende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na amali ambayo ameridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunao mwezi mtukufu sasa hivi, mwezi ambao shahrun adhim, mwezi mzito, mwezi mkubwa, mwezi ambao watu wanachuma kunako mwezi huu. Mwezi huu fihi rahma wa maghfira wa atiqu minan nar. Kunako mwezi huu tuna kumi lile la rehema ambalo tunalo sasa hivi. Hivyo watu wapambane kujitahidi kufanya mema, ikupelekee kunako kusamewa, ikupelekee kupambana huko tusamehewe na tuachwe huru na moto. E Mwenyezi Mungu, tujalie iwe tu wenye kuachwa huru na moto. Ndugu Waislamu, hii funga tunayoifunga, hawa wafungaji yankasimu ila thalathati aksam, wamegawanyika sehemu tatu. Sisi wafungaji tuna makundi matatu. Kwa hiyo asamu munqasimun ila thalathati aksam, saumu al-awam wa saumu al-khawas wa saumu al-khawas al-hawas. Ndugu Waislamu, sisi wafungaji tumegawiwa makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo saumul awami, funga ya watu wa chini kabisa. Watu hawa wa chini funga zao hawali wala hawanywi, lakini yaliyosalia yote anayafanya. Kama ni msengenyaji ataendelea na kusengenya, kama mwizi ataendelea na wizi wake, kama mzinzi ataendelea na uzinzi wake, kama mbabe ataendelea na ubabe wake. Hawa ndio saumul awam, hawa ndio watu wa chini ambao wao hawali wala hawanywi, yaliyosalia yote yanaendelea. Alafu kuna saumul hawas. Kuna lile kundi la pili ni kundi la wacha wema, saumul hawas, kundi la watu wema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wema amewaficha, hawajulikanwi wala huwajui, kama alivyoficha hii Lailatul Qadr, kama alivyoficha sehemu ndogo hapa ya Jumaa pia imefichwa ili watu wajitahidi zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe katika kundi la watu wema na wacha Mungu. Na kuna kundi lile wasamu la khawas la khawas, funga hii ni funga ya mitume. Kwa hiyo makundi matatu haya, kuna lile kundi ambalo la watu wa chini kama tulivyoelezea kwa uchache, na kundi la pili ni la watu wema, na kundi la tatu ni kundi la mitume. Enyi Waislamu watukufu, Kila jambo lina masharti yake na miko yake, na funga nayo ina miko yake. Amesema mtukufu wa cheo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khamsatun, mambo matano, tahbitu sawm, yanaharibu, yanabatilisha funga. Ayi thawabahu, anakusudia thawabu zake zinapunguka sana. Haya matano haya akilifanya moja, ima mawili, ima yote, basi funga yake imeharibika sana, ina maksi machache kabisa. Mwenyewe Mtume akayataja alkadhib, uongo. Mfungaji hawi muongo. Mfungaji anakatazwa asiwe muongo, na katika hali za kupita pale na pale, hali zetu lazima uwe mwongo. Kwa hali yoyote utakuwa mwongo, ijapo kwa kusema na simu utakuwa mwongo. Mwenyezi Mungu atuepushe na uongo. Kwa hiyo mtu akiwa mwongo, tahabitu sauma ai tabtulu thawaba, funga yake inabatilika, yani maksi yake inakuwa chini. Hilo ni la kwanza. Wal ghaiba, na kusengenya. Mfungaji asengenyi bwana. Ikawa mtu mmoja ama wawili wamekaa sehemu fulani, huku wanasengenya hali ya kuwa wamefunga, mfungaji asengenyi. Wanamima, na kufitinisha. Watu wanagombana kwa ajili ya mfungaji huyu aliyekwenda sehemu fulani akaeleza jambo fulani likampelekea huyo fulani akaenda kwa huyo fulani, mpaka watu hawapatani kwa ajili ya mfungaji huyu. Wanamima, sengenyaji. Waliyaminu lkadhib, na yamini za uongo. Kila jambo akwambia wallahi, wallahi, kitu hiki nimekinunua kiasi kadha, wallahi nipe kiasi kadha tu. Tahabitu thawaba, mfungaji huyu ambaye ni mwenye kuapa hapa kwa uongo, thawabu zake zinabatilika. Wanadhari bishahawa, la tano, kuangalia kwa matamanio. Amepita dada wa mwenzako, umefunga, wamtazama mpaka anapiga krosi sehemu nyingine, ndipo natulia, imo namfuatilia. Mfungaji bwana hawi na matamanio, kutamani wa dada za watu, watoto wa watu, wake za watu. Likifanywa moja katika haya, tahabitu sauma, funga imeshabatilika. Kubatilika kwenyewe ina thawabu chache, ilikuwa upate 100%, kwa hiyo unapata 3 kwa 100, kisha feli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aya imetuambia, enye mlioamini, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'alakum tattaqun, ili muwe mcha Mungu, uwe wacha Mungu. Nini lengo la wacha Mungu? Tayari pepo ziko huko zinawasubiri wacha Mungu. Kwa hiyo hizi pepo nazo zinatamani watu wa aina nne. Aljannatu mushtaqu ila arba'ati nafar, aljannatu mushtaqatun ila arba'i nafarin, pepo inatamani watu wa aina nne wenye sifa nne. Moja katika hiyo mtu akiwa nayo basi atoki peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na sifa zote tusitoke peponi. Ndugu Waislamu, Akaanza kutaja Mtume, tali al-Qur'an, mwenye kusoma Qur'an ikawa ndiyo nyimbo yako, kila ukizunguka, ukija kuswali, baada ya sala unasoma Qur'ani, ukitaka kulala ilhali wewe na Qur'ani hauko mbali, huyu jue hatoki peponi. Allahumma janna minhum. Ndugu Waislamu, wa hafidhil lisan, nda yule ambaye anachunga ulimi wake kuepukana na yale matano tuliyoyazungumza ya uongo. Enye Waislamu watukufu, wa mut'imu ju'an, na mwenye kulishiza mwenye njaa. Mathalan, umepata mwaliko kwenda kufuturu kwa fulani, akakuambia leo tafuturu nyumbani kwangu. Kwa hiyo ili apate thawabu yule, usile chochote, hata ukapewa tende hapa msikitini, hata ukapewa maji hapa msikitini, usile hilo, usile hicho, kale kule kule kwake, maji kanywe kule kule kwake. Hapa atapata thawabu, nawe utapata thawabu. Wasaimuna, na wenye kufunga. Kwa hiyo pepo inatamani watu hawa tuliyowataja. Sasa ndugu Waislamu, hebu turejee kwa Mtume. Je, kama umeudhiwa? Je, kama umekerwa? Je, kama umetukanwa na hali ya kuwa umefunga? Mtume kafundisha nini? Asema, insabbaka ahadun au jahila alaik kul inni saimun. Insabaka ahadun au jahila alaik fakul inni saimun. Akikutukana mtu kwanza usimjibu. Akikutukana mtu ama akakufanyia ujinga ujinga akakukera, basi usimjibu, bali mwambie inni saimun, mimi nimefunga. Enyi Waislamu, qala Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tukiyafanya haya, Allah subhanahu wa ta'ala kwa radhi zake na kwa hekima zake na kwa uungu wake na kwa ufalme wake, basi atatupeleka peponi bikalbin salim. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi bikalbin salimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Barakallahu lana wal Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayat wa dhikril hakim. Naqulu qawlina hadha wa astaghfirullaha al-azim lana wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi albararatil kiram. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Enyi Waislamu, qala azza wa jalla fi kitabihi alkarim, yawma la yanfa'u malun wala banun ila man ata Allaha biqalbin salim. Enyi Waislamu, ili tuende katika hadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali nzuri, kwa amali ambayo Mwenyezi Mungu maridhia, ni mwenye kuiridhia, watu wapambane kwa kufanya amali nzuri hapa. Na miongoni mwa kupambana, mtu awe mkarimu, ukarimu wake awe karibu na Allah, ukarimu wake awe karibu na watu, ukarimu wake awe karibu na rehema za Mwenyezi Mungu, ukarimu wake awe karibu na pepo, ukarimu wake aepukane na awe mbali na moto wa Jahannam. Enye ndugu Waislamu, kayasema hayo mtume wa cheo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema asakhiyu karibu min Allah, karibu min annas, karibu min rahmatihi, karibu min aljanna, baidu min adhabihi. Mkarimu yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mkarimu yuko karibu na watu, saa yote watu hawako mbali na yeye kwa vile ni mkarimu. Mtu mkarimu yuko karibu na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mkarimu yuko karibu na pepo. Mtu mkarimu yuko mbali na moto. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na moto. Enyi Waislamu, ukarimu wetu tufanye vipi? Ukarimu wetu ni jengo tulokuwa nalo hili, linahitaji saruji, linahitaji mahadbodi, linahitaji milango ibadilishwe, milango na madirisha yabadilishwe, masala ya umeme na vikalio. Man dha alladhi yakribu Allaha karban hasana bintifaki malihi fi sabilillah, ni nani ambaye atakuwa karibu na Allah atoe kimoja katika tulivyovitaja? Baada ya kutaja mkarimu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akageukia bakhili akasema, albakhilu baidu min Allah, baidu min annas, baidu min rahmatihi, baidu min aljanna, karibun min annar. Bakhili yuko mbali na Allah, bakhili yuko mbali na watu. Akisikia hoji anasema mwambie nimelala na kilala samshwe, kumbe yuko macho, lakini anajua yule yule kaja kuniomba. Kwa maana hiyo ubakhili wake anasema kwamba yeye kalala, hata kama saa 5 za asubuhi kalala. Albakhili, bakhili yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Bakhili yuko mbali na pepo. Bakhilun karibu minan nar, yuko karibu sana na moto. Ndugu Waislamu, nani atakayetoa saruji? Nani atakayetoa pesa zake akamkopesha Mwenyezi Mungu qardhan hasana, kopesho zuri lisilokuwa na maneno maneno ya maudhi maudhi na maneno machafu? Mtume anasema aljahilu saihun ahabu ila Allah min abidi bakhili. Anasema yule mtu mjinga asiyejua kusoma, asiyejua ibada zake, Uislamu haujui vizuri, lakini mjinga huyu ni karimu sana. Mtume anasema mtu huyu ambaye ibada zake hazifahamu vizuri, atakusoma hajui, yani hajui, yani jahilu jahilu tu. Asema ahabu ila Allah, huyu mjinga huyu asiyejua haya tuliyozungumza anapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mjinga huyu ni sahiyun, ni mwenye ukarimu. Akasema min abidin bakhili, kuliko yule ambaye anayajua mambo vizuri lakini ni bakhili, pamoja na elimu yake, pamoja na ujuzi wake, pamoja na alivyo, lakini anashindwa. Ni huyu mtu ambaye ni jahili kama sisi hapa. Tunawashinda wale ambao wao wana mapesa, wamepewa elimu, wamepewa kila kitu, hawataki. Kwa hiyo tujitahidi sisi watu wa chini tununue pepo ili Mwenyezi Mungu tukaishi kunako pepo hiyo pamoja na mtume wetu Muhammad, pamoja na wazazi wetu, pamoja na watoto wetu, pamoja na Waislamu wote kwa ujumla. Wallahu wa rasuluhu alam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa rida Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi nurayn zaki wa Ali al-Wafi radi wa an sittati al-bakin. Allahumma wasli bulata al-muslimina khusus rais Zanzibar. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على.